Guys, sahii niko nyumbani, niko ushago kuprepare hiyo mazishi ya sister yangu Fay. Huyu ni Oscar, brother ya Fay. Niko hapa nimedirect na PL BrightonTheePLNetwork. Sahii wamefika, wamewapea direction kutoka Nairobi, lakini yeye bado ni Mkisii, ni mtu wa nyumbani, anajua hii area kabisa kwa sababu, lakini hapa ni kama hajai kanyanga, hajaifika yani, lakini amekuja amefika. Wako na Ray yule anamtanga director wake na yule askari yule afande for the purpose of security. Hiyo ni poa, I like it and I love it. Lakini mi nilikuwa naomba usaidizi wenu, mnisaidie tu kupata justice ya huyu sister yangu. Amekufa ni ukweli, ndio naamini, kwa sababu kaburi nyumbani ishachimbwa, imechimbwa kaburi nyumbani imepata already, imechimbwa, imagine kila kitu iko ready. Hadi leo ni kama tumechinjia hao wageni wetu kambuzi na tumefanya tambiko kiasi 1 2 3 na hiyo damu. Mi ndio nilikuwa kiongozi wao, mi ndio nilikuwa mmoja wao by the way. Nasikia nimechoka, nimechapachapa kazi leo, nimechoka, lakini wapi, lazima mtu ang'ang'ane, ajikaze, usimame na uti wa mgongo mwanaume mpaka mwisho. Sasa tuko huku nyumbani na bado safari bado, si eti mazishi ilikuwa leo, iko hii wiki. We sister yako ati yeye ameenda hivyo, lakini damu imemwagwa chini kiasi ya kuita sister yetu, damu kiasi imemwagwa na tambiko kadhaa zimefanywa. Kwa hivyo ikiwezekana, Mungu akiweze, miungu ikiwezesha, sister yangu anaweza rudi, anaweza ile pumzi yake inaweza mrudia ile vile nimeona, kwa sababu miungu vile inafanyanga kazi. Unajua ile tambiko imefanyika mpaka ile kijana Ray anaongopa, anasema eti apigie daktari simu. Unajua amenishangaza Ray, anapigia daktari simu, daktari ako Nairobi, anampigia simu. Sisi tuko nyumbani, tuko huku Kisii, tuna prepare mazishi ya sister yetu, na afisa mwenyewe amekuja na yeye, ndiye alikuwa amesimamisha mazishi, amesimamisha mazishi wiki na imagine. Amesema lazima afanye investigation iishe, ndio eti kuchoka uchovu ati asimamishe mazishi ya sister yangu Fay ndio afanye investigation kiasi. Sijui sasa alimaliza akanipigia simu, akapigia watu wote wa familia, akawaambia investigation imeisha, yaani shughuli zake zimeisha zenye alikuwa anafanya. Sasa tunaweza endelea na mazishi. I'm still worrying kwa sababu ni yeye nilikuwa nangojea acompensate hizo cost zote zenye alifanya zinikaa hapo mochari, kuweka sister yangu hapo mochari hizo masiku zote. Unajua hii ni pesa mingi imeaccumulate, na mimi nikiomba msamaha sioni watu wakitaka kunisaidia, lakini nimeita PL, sijui kama anaweza saidia PL, sijui kama atasaidia kwa sababu mi naomba msaada wallahi, mi naomba usaidizi yenu, sababu hii kitu siwezi peke yangu, hata watu wa familia hawezi peke yao. Hii kitu inafanyangwa na community mzima, Lakini ile mauchungu na feel wallahi, mwenye alifanya sister yangu hivyo, hiyo ndio inanifanya yani nisikie ile mauchungu mbaya zaidi. Niko hapa hadi nimeshika hadi simu ya sister yangu. Simu yake ni hii. Tangu atuache ni mimi bado na operate simu yake tangu hiyo time. Niko hapa na simu yake, simu ya sister yangu mwenye namjua sura ni huyo mwenye alituacha, anaitwa Fay. Lakini niko hapa, niko na simu yake, ni laini tu nitatoa niweke kando, lakini miungu ikisaidia sister yangu afufuke, hiyo ni poa, mi nitashukuru wallahi, kwa sababu zile tambiko zimefanywa pale, kale kambuzi kamechinjwa. Mungu asaidie tu, hadi Maulana asaidie tu, kwa sababu mi sina otherwise. Lakini nitawa update siku yenye kutakuwa mazishi. Kama kuna mwenye atataka kufika, nitampinia direction akuje. Na watu waache kuniita mchawi. Mimi si mchawi, mimi ni mtu mzuri, nishaomba msamaha. Nimeomba msamaha, mnisamehe kama kuna mahali nilikosea. Wala nimeamini ni ukweli kwa sababu sister yangu, nimeamini ni ukweli sister yangu alikufa kwa sababu nimepata kaburi nyumbani imechimbwa. Nitawa update hata siku yenye kutakuwa mazishi. Msijali na guys, hata nakosa words za kuelezea, nakosa words, imagine. Mazishi niko sure iko hii wiki, na Mungu ataendelea kuwabariki guys.